Yes, tayari. Sawa. Yes, of course, mimi ni Twali, karibu kwenye jioni yangu na Kisugu tupige na historia tueleze namna ambavyo anauona mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia klabu yake ya Simba, lakini pia tunafahamu weekend hii ndio itakuwa weekend ya lala salama lala kwa buriani, Young Africans dhidi ya El Merreikh, lakini Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos ambao watacheza pale uwanja wa Chamazi Complex. Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko na afya njema. Pia ni jambo la kumshukuru kwa sababu kwanza tumebakiwa masaa machache kuhakikisha kwamba tunakwenda katika uwanja wa Chamazi Complex ili kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa tunakwenda kuisupport. Kwa hiyo ukiniuliza, niseme niko salama, niko na afya njema, lakini pia naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kunilinda kwa sababu ndio kila kitu.
Kisugu, Jumamosi hii Young Africans watacheza mchezo wao wa mwisho wa kutafuta tiketi ya kuingia kwenye makundi. Siku hii special ya Jumamosi, Yanga wameita Aziz Ki Day. Watavaa vipensi, watakuwa na funguo. Lakini pia ni siku ambayo Yanga wamesema wataonesha watu namna ya kushangilia kuingia kwenye group stage. Yaani ukitakiwa kuingia kwenye group stage lazima ushangilie. Una comment yote?
Comment yangu baada ya swali umenikumbusha mwanamuziki mmoja anaitwa Mwinjuma Mumini, mzalamo mwenzangu kutoka Bagamoyo. Kuna kipande kimoja alikimba kidogo sana lakini kulikuwa na maana kubwa. Anasema mgumba sasa amezaa tena kwa fujo watoto watatu. Wawili warembo kama mama yao na mmoja dume sawa na babake. Ule wimbo ulikuwa na maana sana. Mimi nafikiri katika hiki ambacho alichokipanga Yanga, ningewashauri watani zangu wakifanye mara mbili mara tatu yake zaidi. Kwa sababu toka 1998 kama hujayakwaa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hujawahi kucheza robo finali au kuingia group stage. Si ndio? Leo unakwenda mguu mmoja umetanguliza mbele 100% ushajipa kujiona kwamba mimi sasa hivi nakwenda kucheza group stage. Naamini hata ipati ambayo walioiandaa ni ndogo kwao. Brother, miaka 25 ni mingi sana. Na naamini kwa mara ya mwisho 98 wakati Dar es Salaam Young Africans anaingia kwenye group stage, ninachokiamini kwa ufahamu wangu, yawezekana Ally Kamwe yuko darasa la pili au yuko darasa la tatu. Kwa hiyo kwanza mimi niwapongeze katika hiki ambacho wanachotaka kukifanya, lakini pia niwashauri wafanye mara tatu yake zaidi katika kile ambacho wanataka kukifanya. Miaka 25 mingi brother.
Sawa. Na siku hiyo wameipa Ki Day, Aziz Ki Day, watakula vinjunga, miguu itapaka mafuta, tutaona mapaja Chamazi Jumamosi. Aziz Ki Day. Unaizungumzaje Aziz Ki Day? Na una nini la kuambia Young Africans?
Ni ngumu sana kwanza kukizungumzia kitu ambacho kiko katika mazungumzo, kinazungumzwa kabla ambacho hakijatokea. Mimi nafikiri tungekizungumza zaidi hichi kitu baada ya kufanyaje ya kutokea. Lakini narudia pale pale majibu yangu kama ya mwanzo kwamba Yanga hiki ambacho wanachotakiwa kukifanya wakifanya mara tatu zaidi. Kama wamepanga kuvaa kinjunga, nafikiri kinjunga kirefu watafute kama kuna kiguo zaidi ya kinjunga wavae. Miaka 25 brother ni mingi. Simuona vizuri? Lakini pia niwape tahadhari sana watani wangu. Kwa sababu najua kufanya kwao vizuri Dar es Salaam Young Africans, kufanya vizuri kwa Simba Sports Club katika mashindano haya ni kuiweka nchi salama katika swala la michezo. Si ndio? Wasijisahau. This is football. Hakuna mchezo wenye matukio ya ajabu duniani kama mpira. Nikileta kumbukumbu ya matukio nyuma kwenye football, inawezekana baada ya watu kwenda kufurahi ikawa sehemu uwanja wa vilio. Kwenye football si jambo vile vile gumu kutokea. Kwa hiyo niwaambie na niwaombe sana, wawe wanasema maneno na kubakisha. Huu ni mpira.
Sawa. Kama Yanga atafanikiwa kuingia group stage, Engineer Hersi ndo atakuwa rais pekee wa Yanga aliyefanikiwa zaidi. Timu imecheza finali ya shirikisho barani Afrika na timu imeingia group stage takriban miaka 20 na kitu. Una nini la kumwambia Hersi kwenye safari yake ya uongozi wa Young Africans?
Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. 65 mpaka leo tunazungumzia 2023, si ndio? Ni kiongozi ambaye pekee ameleta changamoto kubwa katika Dar es Salaam Young Africans. Nichukua nafasi hii nimpongeze kwa dhati kutoka katika moyo wangu. Ni mtu ambaye ameleta chachu sana katika soka letu, na niseme ni mtu ambaye amefanikiwa sana katika upande wa Dar es Salaam Young Africans. Kongole kwake, amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri, lakini kinachonifurahisha zaidi, ameleta changamoto kwenye football yetu. Amekuwa mtu ambaye anapambana kulipa madeni. Maanake sasa hivi Yanga wanadaiwa.
Hivi vitu vyote ambavyo wanavifanya Dar es Salaam Young Africans wanavilipa ambavyo sisi tayari tumeshafanyaje? Tumeshafanya. 1993 sisi ndio wa kwanza kucheza fainali ya mashindano ya CAF, si ndio? Yanga wanakuja kulipa 2023. Si ndio? Group stage tumeanza kuingia sisi muda mrefu, ukiachia stories za fainali miaka 74. Sio? Leo Yanga ndio wanakwenda kupambana na wao kuingia group stage, aliyakuwa takriban miaka hiyo ambayo nilizungumza walikuwa hawajafika hiyo nafasi. Kwa hiyo lazima tufike mahala tuzungumze tu kweli, tumpe kongole yake, amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri, pia ameleta changamoto kubwa kwenye football yetu.
Timu yako Simba Sports Club nayo itakuwa uwanjani Jumapili kuvana Power Dynamos, sare ya namna yote kasoro ya goli 3-3, Simba itamfanya aondoke kwenye mashindano, lakini ya bila bila 1-1 ataendelea kuwepo kwenye mashindano, lakini pia ikiwa ni 2-2 watakwenda kwenye mikwaju ya penalty. Iliwahi kutokea Simba akapoteza mbele ya Jwaneng Galaxy. Iliwahi kutokea Simba akapoteza mbele ya UD Songo. Simba anaenda kutafuta historia yake nyingine ya kuingia tena kwenye makundi ikiwa ni mara ya 5 kama sio mara 6 mfululizo. Nini ambacho mnatahadhari nacho mkiwa kama Simba Sports?
Kwanza watu wa Simba Sports siku zote tunaheshimu sana mchezo wa mpira wa miguu. Kwa matukio yote ambayo yaliyotokea kwenye Simba Sports ya kufungwa na Jwaneng Galaxy, matukio yaliyotokea ya kufungwa pamoja na UD Songo, lakini hakuna tukio ambalo wana Simba tunalikumbuka kwenye maisha yetu kama jinsi ambavyo tulivyofungwa na Stella Abidjan ya Ivory Coast. Kwa hiyo watu wa Simba wote tunaheshimu mpira. Tunakwenda Chamazi tukiwa makini, tunakwenda kucheza na Power Dynamos tukiwa tunawaheshimu, kwa sababu tunajua kwenye football lolote linaweza kutokea. Lakini dhamira ya Simba na nia ya Simba, kila mwana Simba kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika hiyo mechi na kuweza kusonga mbele kuingia katika hatua ya makundi. Kwa sababu Simba tunakuwa na maisha yetu tofauti na timu nyingine. Maisha ya Simba ni kuingia group stage ya kwenda robo finali klabu bingwa barani Afrika. Target ya Simba mwaka huu ni kucheza nusu finali. Moja, tukiingia robo finali mwaka huu kuna faida mbili tunazipata. Ukiachia faida ya pesa, lakini pia ukiingilia kwenye kanuni za CAF, tunatoka kwenye poti 3 tunaingia kwenye poti 2. Maana yake kuna lenki tunapanda baada ya kufika katika hizo hatua. Kwa hiyo niseme tu tunakwenda kucheza mechi ngumu. Tunakwenda kucheza katika uwanja mgumu. Tunakwenda kucheza mechi ambayo moja ambayo tunaona mgumu, hata mwenyeji wa ule uwanja Azam Football Club hajawahi kufanya vizuri kuqualify katika mashindano ya kimataifa kupitia katika uwanja wa Chamazi Complex. Kwa hiyo hawa waliokwenda na dhamana kujiamini kuona mechi wamemaliza, I'm okay. Lakini sisi tunakwenda kwa tahadhari kwa sababu tunaheshimu mpira wa miguu.
Mnakwenda bila Inonga Baka ambaye atakuwa yuko nje takriban wiki 3. Kuna athari yoyote mnaenda kukumbana nayo?
Tumesajili wachezaji 28, akitoka mmoja Inonga Baka tunabakia zaidi ya wachezaji 27. Nafikiri mwalimu wetu Robertinho anafanya kazi hiyo na ninaamini kwamba atakwenda kuswitch vizuri ile eneo, pengo halitaonekana. Tulikwenda kucheza Wydad Casablanca, nakumbuka Wydad, si ndio? Hatukuwa na Inonga, nakumbuka ile mechi. Tulikwenda na Kennedy Juma, lakini alicheza vizuri. Kwa hiyo naamini mwalimu atamswitch vizuri Kennedy Juma. Mwalimu ana uwezo kumtumia Hussein Kazi au vyovyote ambavyo mwalimu atakavyoamua yeye kuiswitch timu yake. Sisi kama mashabiki wa Simba kazi yetu ni kumpa support.
Timu haichezi vizuri. Japokuwa anashinda, ni kilio cha wana Simba na kuna wengine wametoka hadharani kuzungumza hisia zao. Una comment yoyote kwamba ni kweli Simba haichezi vizuri na tuwaunge mkono watu wanaotoa maoni?
Yaani katika swali ambalo kama usingeniuliza ningekuchukia hili. Na napenda kufanya interview na wewe kwa sababu unapita katika mindset zangu. Lakini wewe leo utanisaidia. Kigezo gani ambacho waandishi mnachokitumia mnachosema Simba hajafanya vizuri kwenye mashindano au mwaka huu?
Mashabiki wa Simba ndio wanasema.
Leo unapozungumzia Simba Sports unamtaja bingwa wa ngao ya jamii ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapomtaja Simba Sports ni mshindi wa pili kwenye ligi ya NBC. Maana yake mechi ya kwanza ameshinda goli 4-2. Tukaenda kwenye mechi ya pili dhidi ya Mtibwa Sugar. No, mechi ya pili na Dodoma Jiji tukashinda 2-0. Tukaenda mechi ya tatu tukashinda katika uwanja wa Taifa kumfunga Coastal Union. Hivi kigezo gani ambacho kinachotumika Simba ionekane kwamba haichezi vizuri? Haya maswali yenu yananikumbusha almarhum bibi yangu mzaa baba aliwaigi kunambia katika maisha, angalia sana fadhila isikununue. Fadhila ikikununua mwisho wa siku utakuwa nani? Mtumwa. Kuna baadhi ya watu fadhila zimewanunua wamekuwa mtumwa kwa kuitangaza Simba Sports vibaya.
Leo ubora wa Simba hakuna Mtanzania asiyeujua. Ubora wa Simba hakuna Mwanaafrika Mashariki na Kati asiyeujua. Ubora wa Simba hakuna Mwanaafrika asiyeujua, na ndio maana naujiana na wewe leo. Simba ndio wakilishi pekee kwenye Afrika Mashariki na Kati katika mashindano ya African Super League. Leo uwanja mkubwa uliojengwa na serikali ya awamu ya nne, ya nne ya tano, ya nne, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, si ndio? Ya tatu. Uwanja ule umefungwa. Kwa nini? Moja ya sababu uwanja ule unafanywa matayarisho ya kwenda kufanya uzinduzi wa mashindano ya African Super League. Hii ni Simba Sports. Kwa hiyo leo waandishi, nendeni mkatusaidie. Waandishi nendeni mkawahoji hao wanaojiita wana Simba wanatumia vigezo gani vya kusema Simba haichezi vizuri. Simba ndio klabu pekee toka alipokuja mwalimu Robertinho haijawahi kupoteza mchezo wowote wa NBC kwenye nchi hii. Simba ndio timu pekee toka alipokuja Robertinho tumefungwa mechi moja katika timu zote zinazoshiriki ligi na timu zote zinazoshiriki daraja la pili. Maana yake Tanzania nzima tumefungwa mechi moja na Azam Football Club. Katika mechi 12 Robertinho amepata goli 34 za kufunga na amefungwa si goli 12 13. Mnatumia vigezo gani? Ila niwaambie tu moja, Waswahili wanasema kwenye msafari wa mamba na kenge wamo.
KISUGU bana, niseme asante kwa timu yako.
Asante na mimi niwashukuru.
Wana Simba ambao wanaizungumzia Simba vibaya kwamba Simba ifanye vizuri na matokeo kwao wanaona kama hayaridhishi.
Kwanza siamini kwamba kuna mwana Simba anayezungumzia Simba vibaya. Ukimwona mtu anayezungumzia Simba vibaya si mwana Simba. Mwana Simba wa kweli ni yule ambaye usiku na mchana atapambana na Simba yake. Ukimwona mtu anaizungumzia vibaya, lete ule msemo niliosema kwenye safari ya mamba na kenge.
Sawa.